Baba, naomba ni confirm kitu. Ile ulivyotoka kuniombea siku ile,
Let me come. When you came from praying for me, I got home.
nimefika nyumbani, nimelala, nikawa nimepata maono kama mtu yale maono akaja akayachukua.
I had a vision. Like someone come and
Ninakumbuka tu parties baadhi baadhi.
took the vision.
Nakumbuka ulikuja ni kama ulikuwa unaniombea, ulivyonishika kuna dragon mkubwa sana alitoka ndani yangu, alikuwa ni mweusi.
Nani?
Dragon.
Twende.
Alivyokuwa ile anatoka ni kama akawa ameniumiza, maana ni alitoka kwa nguvu akawa kama ameniumiza.
When that dragon came out,
Nikashtuka mpaka nikakaa. Ikaisha. Jana pia nimelala lakini yani sina amani, yani naota kuna vita, yani naona moto na mimi niko nyuma yako, ni kama unanikingia wale, yani kuna vitu anarusha kama yani ni kama vita fulani, kama mabomu hivyo. Kwa hiyo ndio ukawa unanisaidia.
Jana.
Ndio nimetoka kumsimulia hata rafiki yangu juzi, juzi na jana.
Juzi umeota dragon anatoka mwilini mwako usiku, kiumbe kabisa kinatoka.
Anatoka ndani yangu mweusi mkubwa, ndio. Ndio.
a creature.
Yani mpaka ile maumivu alioniachia mpaka nishtuka nikakaa.
Ulisikia maumivu physical mwilini kabisa.
Yeah. Yani nilishtuka kabisa hivi mpaka nikakaa.
Alafu jana ukaota kama kuna namna ya vita inaendelea.
Ndio.
Now it's all about to make sense.
Sasa vyote vinakwenda kuleta maana sasa.
Look at your neighbor, say neighbor.
Mtazame jirani yako, mwambie jirani,
Unataka kwenda wapi wakati Yesu yuko humu ndani?
where do you want to go while Jesus is here inside?
Did you hear the details?
Yes, Father.
Remember hadi kikombe cha rangi ya gani? Ya blue.
La blue.
Remember the snake that is inside the man's house. Remember.
Kumbuka.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
kabla hujafufua
kabla hujafufua ua.
ua.
before you resurrect, kill.
Aya, Livael niletee wote.
Bring me all of them.
Wote.
All of them.
Wewe na jeshi lako nikamatie wote kule Kilwa chini kuzimu, nyumbani kwake kwa mjomba wake, nikamatie wote.
Arrest for me. Arrest for me all of them.
Wote.
All of them.
Alafu tuanze na wa kwanza.
And then let's begin with the first one.
Wewe ni nani?
Who are you?
Ongea na mimi please. Let's not waste time. Wewe ni nani wewe hapo wewe? Wewe ni nani? Uliotangulizwa mbele, wewe ni nani? Please don't waste my time. Yani not today.
Tafadhali usipoteze muda wangu. Sio siku ya leo.
Wewe ni nani? Can I get my chair? Wewe ni nani?
Who are you?
Kazi yako ni nini?
What is your job?
Eh? Zungumza na mimi please.
Talk to me.
Sikusikii? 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 Eh? Wewe ni nani? Kazi yako ni nini? Unataka nini?
What do you want?
Tuzungumze kama wanaume, unataka nini? Tuliza roho, tuliza roho. Unataka nini? Ha? Sikusikii?
Huh? Eti mtu wa Mungu, wewe ni nani? Unasema? You are the Lord. Wewe ni nani? All right. Okay. Wewe mimi nifanye ninachotaka kufanya.
Let me do what I want to do.
Tuanze na yule Mohamed wa Kilwa. Njoo hapa. Bwana Mohamed. Ongea na mimi. Kwa nini umemkimbilia yule mama? Sikusikii. Sijakusikia. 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 Mkizungumza na waachia nyota yake. Kwa bora mzungumze niachie nyota yake. Sawa? Sawa? Ukizungumza na waachia nyota yake. Sharti ni kuzungumza. Tutambulishane, tujuane. Nyota mnaondoka nayo. Mimi sina shida na nyota yake. Lakini usipozungumza nyota nitabaki nayo na nyie mtauawa. Kwa bora uongee. Wewe ongea, toa siri. Ulituma neno lako liniponye. Toa siri mzee. Huyu binti mnamtakia nini? Mlete huko Asha. Usijilegeze wakati una kesi kubwa tu. Unajua unajilegeza, una act. Dragon. Dragon lenye I said there is a fireball.
Sema kuna mpira wa moto.
Hebu onyesha umwamba wako. Wewe si ndo mkuu. Tuanze na wewe. Onyesha umwamba wako. Onyesha umwamba wako. Mwache Asha. Onyesha umwamba wako. Onyesha umwamba. Onyesha umwamba wako.
Show your power.
Show me your powers.
Nionyeshe nguvu zako.
Wewe si unaua.
You kill.
Unararua watu na kuwaua, unakunywa damu zao. Show me your power.
You did. Nionyeshe nguvu yako.
Show me your power. Lakini leo mnakufa wengi.
But today you are dying, many of you.
Njoo, njoo huku, mlete huku. Leo mnakufa wengi. Kama njua miracle. Agano la siri ninalivunja.
A secret covenant,
Agano la siri ninalivunja.
I break it.
Agano na kiapo cha kutokuongea ninalivunja.
Secret oath, a covenant to not speak, I break it.
Kichama chao kina siri siri, si uliona wale wamekimbilia makaburini afu wakaanza kuongea lugha wakidhani hatuelewi, eh? Ndio kichama chao kilivyo.
That is how their secret society is.
Lakini wataongea, wataongea afu tutafunga ibada.
But they will speak and then we will close the service.
Zungumza, navunja kiapo cha kutokuongea.
I break the oath.
The oath of silence, I break it.
Kiapo cha kutokuongea nakivunja.
I break it by the blood of Jesus.
Ninakivunja kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Kiapo cha kutokutoa siri zenu ninakivunja
I break it
kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus.
Aya, zungumza na mimi.
Talk to me.
Eh? Aha. Asha, mwache, relax. Ongea na mimi. Eh? Nataka nikupe huyu mtu ambao unataka umuue. Mimi nataka nikupe sasa rasmi.
I want to officially give you the person you want to kill.
Ila nakupaje kama uongei na mimi? Nakukabidhi vipi mtu huyu? Ongea. Eh? Angels, mwacheni huyu jamaa, mwacheni kabisa, mwacheni awe huru. Mwacheni kwanza. Msimshike. Livael, sogea, sogea mbele, sogea mbali mbali kidogo. Kaa mbali na moto. Haya, kaa mbali.
Naomba maji.
Eh?
Naomba maji.
Unaomba?
Maji.
Naomba maji. Mpeni maji.
You are asking for what?
Mpe maji, mpe maji. Apostle, mpe maji.
Give her.
Ask, give the demon water.
Mpatie maji.
It's too hot. Mpe maji, mpe maji. Tafuta.
Kuna joto sana.
Let's get a bottle. Yes, mpe maji. Mpe anywe. Chukua maji unywe. Alafu ongea na mimi. Viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote.
I told you it's getting extreme tonight.
Nilikwambia inapamba moto siku ya leo.
Give the demon water to drink. Oh yeah, drink water. Haya. Nimekupa sasa maji.
Up.
Njoo mlete huko, njoo tuongee sasa.
Bring her here, we talk.
Hapo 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 hapo. Haya, ongea na mimi. Simama, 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 jitie nguvu, simama.
Stand up, strengthen yourself.
Mbona mmekuwa wachovu leo? Haya, ongea na mimi.
Why?
Mna nini na huyu?
What do you have with her?
Mna nini na huyu?
What do you have with her?
Mna nini na huyu?
What do you have with her?
Eh?
Tunataka nyota yake.
Mnataka?
Nyota yake.
Mnataka nyota yake.
You want her star.
Nyota yake mnaitaka muichukue vipi?
How do you want to take her star?
Kila tukichukua unairudisha.
Kila mkiichukua
Unairudisha.
mimi ninairudisha.
Everyone we take it, you.
Kwa mshawahi kufanikiwa kuichukua?
So you took it before.
Mkaipeleka wapi?
Kwenye biashara.
Wapi?
Kwenye biashara.
Mkaipeleka kwenye biashara.
You took it to business.
Biashara ya mtu mmoja au watu wengi?
One person alone of three people.
Watu watatu. Wanataka, yani watu watatu wanaishia nyota yake.
Three people are sharing her star.
Kwa mlivyoichukua hapo awali iliwafanikisha?
Did it prosper you at the first time?
Yes? Iliwatajirisha? Iliwatajirisha vipi? Yaani kwa mfano wewe unaongea wewe. Wewe ni nani?
Who are you?
Niambie wewe ni nani ambao unasema ulitajirika na nyota yake? Wewe ni nani?
Who are you?
Sijakusikia. Nani?
Mimi ndo mtu unayemwangalia.
Eh?
Mimi ndo mtu unayemwangalia.
Wewe ni nani?
Mtu unayemwangalia.
Mtu unayemwangalia.
You are the one that is watching.
Yaani ukisema unamwangalia unamfuatilia huyu kila anapoenda.
You are monitoring her wherever she goes.
Umetokea wapi wewe?
Kilo.
Wapi?
Kilo.
Wapi?
Kilo.
Pigia Yesu makofi.
You came from Kilwa.
Not making sense, eh?
Haileti maana, si ndio?
Afu ogopa sana, hiyo ni scroll number A, bado B.
That is the scroll number A. We have not touched number B.
You remember the angel aliniambia tuanze na kesi ipi, A or B?
Yeah.
Yes.
Yes.
Alafu uzuri ya hii mambo tukamuuliza baada ya mimi kuongea, nimemuuliza, oh, Kilwa unajua, akisema si
I don't know.
but nimetoka wapi?
But I'm coming from where? Kilwa.
The man's name anaitwa Muhammad.
Yule mtu jina lake anaitwa Muhammad.
Watakuja wote hapa, don't worry.
They will come, all of them, hata usijali.
Kwanza ilibidi tuvunje kiapo cha nini? Cha siri. The oath of secrecy.
Kiapo cha siri.
Kiapo kikali cha siri. Kwa hiyo tulivyokivunja iko now they will speak.
Sasa wataongea.
So after hating me, allow me to deliver.
Kwa hiyo baada ya kunichukia, niruhusu nimfungue.
Umetokea wapi? Kilwa.
Kilwa.
Nani amekutuma kutoka Kilwa? Yaani Kilwa inahusiana vipi na huyu?
How is Kilwa connected to her?
Mimi ndo mtu ninayemwangalia.
Eh?
Mimi ndo mtu ninayemwangalia.
Yeye ni?
Mimi ndo mtu ninayemwangalia.
Sijasikia.
Mimi ndo mtu ninayemwangalia.
Ndo mtu unayemwangalia. Na wewe ni wa Kilwa.
You are,
Kwa wewe unafuatilia maisha ya huyu.
so you monitor her life.
Aya. Wewe ndio uliotoka kwenye lile kaburi. Yes?
You are the one that came from that grave.
Wewe ndio ulioniona mimi na malaika. Yes?
You are the one who saw me with the angel.
You remember I told you there is a creature ametoka kaburini.
Yes.
Sawa. Yule bibi, yule mwanamke ni kwa nini anakuita wewe babu? Baba, mzee. Wewe ni nani yake?
Who are you to her?
Yule bibi aliyojisaidia kwenye kaburi lako, yule ni nani? Nani yako wewe? Eh?
Ni kama mama.
Ni kama mama.
Mama.
Sasa yule mama basi tumuite, anakutumaga wewe na anakutumiaga wewe.
The mother.
Yule ndo kiti chako wewe, si ndo maana yake?
She's your throne.
Si ndio? Basi naomba nimsalimie mama.
Let me greet her.
Njoo hapo wewe mwanamke, tuongee dakika moja. Njoo. Mama. Mama, ulikuwa unaongea lugha gani pale
What language are you speaking there?
kwenye lile kaburi?
On that grave.
Mbona ulishindwa kuniona?
Why did you fail to see me?
Mama, fungua kinywa chako, ongea na mimi. Nimekutoa mbali ujue. Huyu binti mnamtakia nini? Livael, hebu mpige mjeledi mmoja wa shingoni huyu mama. Mlambe nyingine ya mgongoni moja nzito. Alafu mlazimishe anijibu maswali yangu. Wewe mwanamke, unanisikia? Aya. Yale makaburi maana yake nini? Yale mawili.
What is the meaning of the two graves?
Makaburi. Makaburi.
Sikusikii?
Makaburi.
Ni makaburi ya kina nani wako yale?
They are graves.
Babu.
Nani?
Babu.
Babu zako.
Your grandfathers.
Muhamedi amekukimbilia wewe, wewe ndio ulimfundisha uchawi? Wewe ndio ulimfundisha Muhammad uchawi?
You taught Muhammad the witchcraft.
Mlikuwa mnamuongelea mtoto ambaye Mohamed amemficha nyuma ya nyumba yake. Ulimuonya nini kuhusu yule mtoto?
Nimwambia amuue haraka.
Ulimwambia
Amuue haraka.
amuue haraka.
You told him to kill the child quickly.
Kwa nini?
Why?
Tulijua utakuja.
Yaani kwa nini haraka? Kwa nini sio taratibu? Shida ni nini kwa yule mtoto?
Tulijua utakuja.
Mlijua
Kuja.
nitakuja.
You knew that I will come.
Mlishajua
You knew already
kwamba nitakuja.
that I will come.
Sasa mbona mimi yule mtoto simjui? Kwa nini wewe ulijua nitakuja? Inanihusu nini mimi yule?
How is it connected to me?
Eh?
Kuna mtu tulimpa akakataa. Kuna mtu tulimpa akakataa.
Kuna mtu mlimpa
Akakataa.
yule mtoto au mlimpa nini?
Amuue mtoto.
Mlimpa kazi ya kumua yule mtoto akakataa. Bado hujanijibu, yani mimi inanihusu nini mimi? Yaani wewe kwa nini unasema ulijua mimi nitakuja? Mimi inanihusuje?
Huyo mtu alituambia.
Eh?
Huyo mtu alituambia.
Huyo mtu aliwaambia mimi nitakuja.
The person that refused told you that I will come.
Aliogopa kumuua huyo mtoto.
Refused to kill.
Huyo mtu ni nani?
Ni mwenzetu.
Kwenye chama chenu. Mmoja wa vijana wa kwenye chama chenu ambaye mmempa nyie utajiri.
So
Au sasa yeye yukoje connected na nyie huyo mtu? Nyie na yeye ni akina nani? Ni mganga? Eh? Aya, nifafanulie huyo mtu ni nani?
Who is that person?
Anatumwa.
Ametumwa.
Anatumwa. Anakuwa anatumwa.
Anatumwa kufanya nini?
Is usually sent.
Kuangalia watu.
Kuangalia watu. Kwa alitumwa kwa nani?
Tulimtuma huo akakataa.
Ulimtuma wapi? Kwenda wapi
Kumwangalia huyo binti.
huyo mtoto? Nataka nielewe kitu, hebu ongea nikuelewe. Mohamed ana mtoto yuko nyuma ya nyumba yake kwenye mgomba. Yule mtoto ulimwambia Mohamed amuue haraka kwa sababu mimi nitakuja kumkomboa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yule mtoto anahusiana vipi na mimi kuja kumkomboa? Yaani mimi sielewi hiyo connection, nifafanulie.
Watu wote wanaofungwa ni watoto wako wa kiroho.
Watu wote, sio wote wanayefungwa ni watoto wangu wa kiroho. Kwa na yule ni mtu ambaye tu Mungu amenituma nimsaidie. Ila nyie mlishajua kwamba huyu dogo atakuja kusaidiwa, na anayekuja kumsaidia
Utakuja wewe.
itakuwa mimi. Wewe unanifahamu mimi? Haujawahi kuniona, ila ulihisi kuna mtu anakuja.
Nilisimuliwa na wewe tulimwambia.
Ulisimuliwa na mtu. Mtu gani? Ndio huyo uliyemtuma.
Akakataa.
Akakataa.
Na amesema umewafunga ndugu zake.
Akasema
Umewafunga ndugu zake.
nimewafunga ndugu zake. Anaitwa nani huyo? Nileteni huyo ambaye anasimulia kuhusu habari zangu. Njoo hapa. Put a mic. Njoo hapa. Wewe ni nani wewe ambao unanifuatilia mimi? Mzee vipi bana? Najua, naelewa, unanijua si ndio?
Sasa nifafanulie wewe ni nani? Yaani mimi na wewe tumekorofishana wapi? Niambie ndugu zako wapi nimewafunga, nisaidie kuelewa. Nisaidie. Niambie hiko tunakuacha unaondoka zako. Usinipotezee muda.
Niache niende.
Usinipotezee muda.
Niache niende, mimi sihusiki kabisa, sijakugusa popote. Niache niende.
Sawa, lakini nimeambiwa umemhadisia mtu kuhusu mimi, we ni nani sasa? Yaani wewe na mimi tumekutania wapi?
Naomba niende tu.
Nataka nikuache, unanipotezea muda.
Mimi hata sijakukosea.
Najua. Ndio maana nakushangaa kwa nini umetajwa.
Walinipa kazi mimi nikakataa.
Walikuambiaje?
Nimuue mtoto.
Umuue mtoto wa nani? Yule mtoto. Yule kule ambaye yupo nyuma ya mgomba.
Lakini mimi sijakukosea chochote.
Umuue yule mtoto. Kwa nini? Yaani wanataka nini kwa yule mtoto?
Wanataka nyota.
Nyota ya yule mtoto.
Niache, mimi sijakukosea chochote.
Sasa wewe unanifahamu mimi kutoka wapi wewe? Umedai nimefunga ndugu zako. Nikumbushe hilo tu na kuacha unaondoka.
Uliwahi kuja
Niliwahi kuja wapi?
I once came where?
chini
Chini. Sawa.
ukawaua ndugu zangu.
Nikaua ndugu zako.
And I killed your relative.
Sasa mimi naendaga chini mara nyingi, naua wengi. Usininyime basi uondo, niambie ukweli nani?
Naomba niende.
Ah, bwana mimi nitakuua ujue. Niko serious hivi sasa unaanza kunikera. Wewe niambie bwana, uliua ndugu zangu kwenye kesi fulani basi.
Kuna mtu ulikuja kumkomboa.
Chini.
Si tulitumwa tu kama watu wa kwanza. Ulikuja na wale watu wako wale wakubwa. Mkafanya vurugu sana.
Tukafanya vurugu sana.
You did a lot of chaos.
Na mkaua watu wengi sana.
Tukaua watu wengi sana.
And you killed many.
Wewe siku hiyo ulikuwepo? Ukakimbia? Wewe ulichomokaje?
Huoni kwamba nina kovu?
Sasa ndo yani sasa kwa hiyo haukufa, nilikupiga lakini haukufa. Kwa hiyo unawaonyeshaga kovu kila unapoenda. Sasa mimi nataka nikuulize wewe. Wewe ulijuaje mimi nitakuja kumkomboa huyu mtoto?
Nilijua
Yaani nini kilikupa uhakika kwa nyie mnanituma nimuue huyu mtoto lakini huyu mtu atakuja, ulijuaje?
uko sensitive sana na watoto.
Nani huyo?
Wewe
Mimi hapa. Kwa hiyo kajua tu hii kesi italetwa kwangu. Kwa hiyo kesi ikihusiana na mtoto tu ukaona yule bwana kule Dar es Salaam anaweza kufika mpaka huko.
siwezi kugusa.
Huwezi kugusa, hutaki kabisa.
You cannot touch, you don't want.
Nimwache aende. Aendelee kusimulia hadithi zangu. Nimwache aende, right? Wangapi wanasema yes prophet? Okay, wangapi wanasema tumuue? Mbona ni wakatili eti watu wa Mungu? Hajamgusa. Ogopa sana, wamesema tulimtuma mtu aje afanye kazi, akafanya nini? Akasema siwezi. Tumwache. Yes? Ni vyema kuacha mmoja ambaye anasimulia. Wangapi wanasema tumwache? Aya, ondoka zako. Toka.
Asante.
Aya. Mohamed! Mohamed njoo. Njoo, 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 tumalizane na wewe Mohamed, njoo. Njoo, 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 njoo. Mohamed, nataka nikuue kwa sababu ya yule mtoto. Mohamed.
Nataka nikuue kwa sababu yule mtoto. Sawa? Sawa
Ndio maana mlinipa yale maji.
eh?
Ndio maana mlinipa yale maji.
Yale maji. Aha.
Ndio maana mlinipa yale maji.
Ndio maana nilikupa yale maji. Ili upoe afu nije tuongee kwanza afu nikuue. Sawa? Yule mtoto kwa nini umemficha nyuma ya nyumba yako?
Kwa kwangu anataka damu.
Eh?
Kwa kwangu anataka damu.
Wakuu wako wanataka damu.
Your leaders are demanding blood.
Kilwa.
In Kilwa.
Ukamkimbilia yule shemeji yako anaitwa nani? Yule mama anaitwa nani? Ha?
Namuita mama.
Eh?
Namuita mama.
Wewe unamuitaga mama.
You call her mother.
Mohamed, mbona umekimbia haraka na baskeli? Unaogopa nini? Ulihisi nini?
Kifo.
Ulihisi kifo.
Kifo.
You felt death.
Baada ya mtoto kukupa maji. Anaitwa nani yule mtoto tena?
Halima.
Halima. Baada ya Halima kukupa maji. Eh?
Ndio.
Halima anajua ni mchawi?
Does Halima know that you are a witch?
Ajui.
She does.
Anajua kuna nyoka ndani ya nyumba yako? Ajui. Una bata unaishi naye mwenye vifaranga ngapi? I'm getting old.
Nazeeka.
I'm about to retire.
Nakaribia kustaafu.
Nitawachia kina Boston na kina Brighton.
Amen.
Don't you see I'm getting old?
Tunaona.
Boston says anaona, wewe mbona huoni mtu wa Mungu? Una bata mwenye vifaranga ngapi? Watano. Furushi lako ndani yake lina nini? Lile ulilolitundika kwenye kona. Eh?
Na vitu vyangu.
Lina vitu vyako. Hem, nitajie kama vitu viwili vya haraka haraka.
Mention me quick two things.
Nimeweka ungo.
Kuna
Nimeweka ungo.
nini?
Ungo.
Ungo. Kitu kingine?
Pembe.
Pembe. Safi. Yule nyoka wako maana yake nini? Yule ndo nyoka wa kazi, mlinzi wa nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa Mohamed, nyie mnahusiana vipi na huyu binti hapa?
How are you connected to this lady here?
Mimi namwangalia.
Eh?
Namwangalia.
Ah, wewe unamwangalia ukiwa Kilwa, unamwangalia huyu. Nani amekupa kazi ya kumwangalia huyu?
Who gave you the job to monitor her?
Wanaotumia nyota yake.
Na
Wanaotumia nyota yake.
wanayetumia nyota yake walikuja kwako au walienda kwa mama?
They came to you.
Sasa wapaje kazi? Mnakutanaga sehemu, ilikuwaje?
Mimi nimepewa kazi tu
Ulipewa kazi na nani?
na mama.
Na mama. Kwa wale watu wanajuana na mama. Eh? Mohamedi, Mudi, kwa nini haukuniona nilivyokufuata msikitini Mudi?
Sijui.
Haukusikia chochote wala hukuhisi chochote?
Nilihisi uwepo.
Eh?
Nilihisi tu uwepo.
Ulihisi uwepo. Masjid Al Kanini? Kikombe walichokupa Halima kilikuwa cha blue. Eh?
Ndio.
Kabla hujaenda kwa mama unavuka tukiitaje kile kimfereji kinini kile? Pale ulipoinua kanzu ukapita kwenye maji, yule ni nini? Mto au nini? Tuiteje ile?
Mfereji.
Fereji. Wewe nataka nikuue.
You, I want to kill you.
Sawa mzee? Alima atakuwa na msiba pale nyumbani. Sawa? Sawa?
Mimi nimefanyaje?
Eh?
Mimi nimefanyaje?
Nimejisikia tu kukua, kwani kuna ubaya gani?
I just felt like killing you.
Si nimejisikia tu.
It's a feeling I felt.
Today I feel like killing you.
Leo najisikia kama kukuua.
Mtu mmoja nitafutie fimbo please. Wewe ni muue Mohamed.
Let me kill Mohammed.
Mudi, Mudi. Mudi, you will die.
Modi utakufa.
Remove this for me please. Apostle Boston, naomba hiyo fimbo. In the atmosphere of Jesus. Aya. Wale ambao nilisema kule chini niliona watu wangapi?
Wanne.
Wanne. Na unaweza ukaanza kuelewa
You can begin to understand now.
kwamba when I said kwamba when I was moving, coming back, I stopped somewhere.
Nilivyokuwa narudi nilisimama sehemu.
It doesn't make sense until wale watu wahusishwe.
Haileti maana mpaka wale watu wamehusishwa.
Yaani kule Kilwa isingeweza ku make sense kwenu mpaka nilipoenda where there is a dragon, a creature.
At Kilwa there, ambapo kuna kiumbe
Nikasema hiyo creature anatema nini?
ali.
And then where the creature is, mtikise jirani yako anayesinzia mwambie unazeeka vibaya mtu wa Mungu.
Shake your neighbor that is sleeping. Unazeeka vibaya mtu wa Mungu.
And then there is that meeting between the dragon and four people. Three are men, one is a woman.
Alafu kuna kile kikao kati ya yule dragon na wana,
So we are about now to find out ni akina nani, all right?
tunaenda kujua ni akina nani.
Mmeridhika kuhusu Kilwa au bado? Kuna swali? Kuna swali? Kilwa? Mmeridhika? Tumeenda Kilwa. Yule nyoka ni mlinzi tu. Ni mlinzi tu, mtu wa Mungu.
The snake is just a guardian.
Hata yule mama mwenyewe kwake ana misukule ambao sijawataja tu. Ana viumbe wengi tu.
Even that woman has a lot of creatures.
Remember nilikwambia kuna mbwa anabweka.
There is a dog was barking.
Sio mbwa wa kawaida, yule ni jini.
That is a genie.
Sasa tukimuita mpaka mbwa mtachoka.
If we call even that dog, you will get tired.
Sio, mnanielewa point yangu? Kwa sababu mbali na hivyo kuna mkuu wa anga, sijamgusa.
There is a principality. I've not touched him.
Sio, mnanielewa kwamba ni ufalme.
It's a kingdom.
Nataka wale sasa, wale watu wanaetumia nyota. Yule mama mmemsikia, right?
The woman you heard of her,
Huyu kiumbe mmemsikia, right?
the creature, yes.
Kiumbe huyu ndo yule aliyochomoza wapi? Kwenye kaburi. Ndio maana nilivyosema alivyotuona, alivyotoka tu akatuona, nikasemaje? Akaganda. Yaani akajua, oh my God, kifo hiki. Death has come home.
Kifo kimekuja nyumbani.
All right?
Yes, Father.
Yuko mtoto nyuma ya nyumba, I need to set that child free.
There is a boy ambaye inabidi nimweke huru.
Kilwa. All right, nataka anayetumia nyota ya huyu sasa, au wale waliokuwa wanaitumiaga nyota ya huyu, njoo hapa sasa hivi tumalizane. Come here. Nataka namuhusika kabisa anayetumia nyota. Njoo ujieleze tumalizane. Mzee vipi bwana? Eh? Kwa nini unatumia nyota ya mwanadamu mwenzako? Yes? Sikusikii.
Sina nyota yake.
Kwa nini ulishawahi kuitumia nyota?
Why?
Ulishaichukua.
Nilishaichukua. Nilishaichukua. Okay, sasa hivi mnataka nini kwake? Mbona bado mnamfuatilia kama nyota hauna?
What do you want from her then?
Kumfuatilia huku ni kwa sababu gani? Raymond.
For what reason?
Kumfuatilia huku ni kwa sababu gani?
For what reason are you following her then?
Nijibu.
Answer me.
Nijibu.
Tukimuota baki na nyota.
Tutabaki na nyota.
Mna nini?
Tukimuua tutabaki na nyota.
Mkimuua
Tutabaki na nyota.
mna baki na nyota.
If you kill her, you remain with the star.
Asa okay, kwa hiyo mpo kwenye mpango wa kumuua.
So you are in the plan of killing her.
Sasa wewe ni nani?
Now, who are you?
Musa.
Nani?
Musa.
Sijakusikia.
Musa.
Musa. Musa wewe ni nani?
Who are you, Musa?
Yaani Musa ndo nani?
Mshauri.
Nani?
Mimi ni Musa.
Musa wewe ni yupi?
Unikumbuke?
What Musa?
Ha?
Unikumbuke?
Ha?
Unikumbuki.
Mimi kwa kweli kabisa sikukumbuki Musa, nikumbushe. Nakutana na kesi. Unajua Musa, wewe nikwambie kuhusu maisha yangu Musa.
Let me tell you of my life.
Yaani tangia mara ya kwanza tulivyokutana na wewe mpaka leo, wengi nimekutana na nyie, yaani mpo wengi eti.
You are a lot of you.
Kwa hiyo kesi ni nyingi kila siku. Sikukumbuki Musa, nikumbushe wewe ni Musa yupi?
Nilikuwa natumia nyota yake kuuza TV ukaja ukaichukua.
Musa ulikuwa unaitumia nyota yake huyu kuuza TV
Zanzibar.
I was using her star to sell TV in Zanzibar.
Zanzibar. Musa. Musa. Sasa Musa bado unamfuatiliaga?
You are still following her.
Sasa mbona umeletwa hapa?
Why have you brought her?
Nimewahi tumia nyota yake.
Eh?
Kwa sababu labda nimewahi tumia nyota yake.
Kwa sababu bado
Kwa sababu nimewahi tumia.
umesha kwa mmeletwa wote ambao mshawahi kutumia nyota yake.
Sio wote.
Sio wote, umeletwa wewe tu. Musa, sio wote.
Tuko watatu.
Mpo watatu. Wewe ndo wa kwanza.
You are the first one.
Musa. Alright. Aje wa pili.
Let the second come.
Lamuel, mlete wa pili. Na wewe ni yupi? Njoo hapa. Wewe ni yupi wewe? Fafanua. Wewe ni yupi?
Anko wake.
Nani yake?
Anko wake.
Emsonya tena.
Anko wake.
Emsonya tena. Wewe ni mjomba wake. Huyo Ambweni. Ndio wewe hapa mzee. Unaitwa nani?
What is your name?
Nitamwamrisha huyo mwenye upanga akuchape. Basi ongea na mimi. Unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Sikusikii. Unaitwa nani? Mjomba unaitwa nani? Mjomba unaitwa nani? Eti. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani mjomba? Eh? Unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Eh? Jina lako unaitwa nani? Eti mjomba. Unaitwa nani? Aya, ongea na mimi. Unaitwa nani? Jina lako nani? Mlete huko Ashes. Unaitwa nani? Eh? Tumalizie basi, usipoteze. You are not important. Wewe sio muhimu hata kidogo. Kwa hiyo niambie unaitwa nani?
Jina langu litakusaidia nini?
Hivi kwa nini mna kiburi eti?
Kwa sababu sisi ni watu wakubwa.
Kwa sababu nyie ni watu.
Wakubwa.
Wewe ukiniangalia mimi unaniona mimi ni mtu mdogo. Yaani wewe hapo ukisimama hapa unadhani unaongea na mtu mdogo?
Ukinitathmini kuanzia juu mpaka chini unanionaje? Mtu mdogo? Eti mjomba? Wewe huoni mkuu na mkuu amekutana? Afu ubaya kwako mimi na wewe, mimi naweza nikakua, wewe huwezi. Kwa hiyo tuliza roho, sawa? Afu nijibu swali langu, unaitwa nani?
Babako alichokwambia hujasikia?
Unaitwa nani wewe?
Babako alichokwambia hukusikia?
Kipi iko?
Au unahisi hiyo vita imeanzia wapi?
Ah?
Unahisi hiyo vita imeanzia wapi?
Unaongea nini? Mbona unanichanganya? Mjomba, ndio unapochezea akili za watu eti duniani. Vita gani? Wapi? Nini nini? Mbona sikuelewi? Wewe ongea na mimi nikuelewe, mtu wa Mungu. Wewe unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Alafu niambie sasa babako alichokuambia hujakusikia ni nini? Tujuane. Mimi naitwa David Richard, wewe unaitwa nani wewe? Niambie, niambie, niambie. Najua unatamani kuniambia, niambie. Unaitwa nani? Wewe ni mwanaume. Mwanaume haogopi, anasimama anasema mimi ni fulani, utanifanya nini? Eti si ndio watu wa Mungu?
Yes.
Unaitwa nani mzee? Alafu nakuwa mstaarabu. Ujue mimi naweza nikakufanyia fujo eti. Ila unaona ustaarabu wangu wewe hauzingatii.
Utanifanyia fujo mimi, lakini wajua watakukamata.
Watanikamata mimi. Akina nani hao watanikamata? Mbona unaongea kwa mafumbo afu mimi siongee kwa mafumbo? Hebu funguka. Wewe si mwanaume.
Si ndio ule ambao utakamatwa?
Niliambiwa nitakamatwa.
Si ndio?
Nitakamatwa wapi na nani kuhusu nini wapi? Polisi au unamaanisha?
Yeah. Unahisi viongozi hawakufahamu?
Sasa yani hiyo mimi wewe inakuhusu nini wewe?
Kwa sababu niko chamani.
Upo ndani ya chama. Upo chamani. Tumemkamata mwenye chama sasa.
We have now captured the owner of the cat now.
Aya, watu wa Mungu, kinachoenda kunifunga ndo tunataka tukisikie sasa, si ndio? Unaitwa nani tena?
What is your name again?
Mimi niambie jina lako afu mimi nitaendelea. Yaani mimi na flow zaidi kwa upendo ukiniambia jina lako. Sasa hivi naona kama umenidharau, kwa hiyo tutaenda kifujo fujo, sitaki kwenda kifujo fujo. Ndio maana sijawaambia malaika wakupige, wakuguse, hapana. Unaitwa nani? Jina lako nani? Mwanaume wewe bwana. Mwanaume mwamba, simba kabisa. Mwamba, yani ukiingia sehemu naona unaheshimika. Unaitwa nani mzee?
Sana.
Unaitwa nani? Kaza. Kuna watoto wadogo hapa wanakuchora. Unaitwa nani? Jina lako. What is your name?
Jina lako ni nani?
You are a big man.
We ni mtu mkuu.
Niambie. Nani? Nani? Lamuel, mshike koo kidogo huyu maana labda ananisahau. Shika koo, bana koo.
Sawa.
Aha.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Musa. Unaitwa nani?
Sawa.
Sam.
Sawa.
Anasemaje wewe? Sawa. Sawa. Unaitwa sawa?
Sawa.
Ni sawa. Lekadala bando lebadoshka bahade.
Mimi siwezi kuendelea bila kujua jina lake. Watu mnaweza mtabidi mniwie radhi hapo, sawa? Siwezi kuongea na kiumbe ambao simjui jina. Naweza nikajua jina kwa namna zingine, lakini kwa nini asiniambie, si ndio?
I can know the name by other means, but why should he not tell me?
Si ndio? Aniambie yeye jina lake, mimi naitwa fulani.
He should mention his name.
Sawa? Wewe unaitwa nani?
What is your name?
Eti naitwa nani wewe?
What is your name?
Mighty Jesus. Thank you Lord.
Asante Bwana.
Nacheka kinafiki, nacheka kichawi. Moto utausikia tu hata kwenye kicheko chako. Fire, fire is fire.
You will feel the fire even in your laughter.
Fire! Fire! Look at your body.
Moto mwilini kote.
Mjomba, ngoja nikuonyeshe kidogo tu. Fire! Hey! Fire! Fire! Mighty name of Jesus. Fire! All over your body.
Mwilini pote.
Fire! Fire! Mighty name of Jesus. Hey! Fire! Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Catch the fire, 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 catch the fire. Ningeweza kutumia malaika lakini nimependa tu nimsumbue. Feel my fire kidogo, si ndio? Fire!
Usikie moto.
Mighty name of Jesus. Fire! Fire! All over your body.
Mwilini pote.
Fire! Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Fire! Asha, emtoka basi Asha. Fire!
Moto.
Hey, viewers all over the world.
Tazamaji ulimwenguni kote.
Told you it's getting extreme tonight.
Napamba moto sana usiku wa leo.
Mbona unakimbia?
Why are you running?
Weka mic, weka mic. Parakotesh. Asha. Asha, Freemason. Njoo huku. Njoo tuongee. Njoo, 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 njoo bwana, njoo wewe mwanaume, njoo usiogope. Njoo. Geuka huku, njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, afu sijui kwa nini kwenye kesi ya huyu nakuaga mstaarabu sana eti. Have you noticed?
Umegundua in cases like this one, I'm always calm.
Njoo niambie kuhusu chama ambacho kinataka kunifunga. Njoo, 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 njoo.
Come and tell me about the cat that wants to prison me.
Njoo. Ushers, mleteni, mleteni, mleteni. Hold her, it's fine, hold. Not her, hold him, him. Mshike, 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 mshike.
Mshike yeye aliyeko ndani.
Tulia basi, waache watu wangu. Mbona wana fujo? Njoo. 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 Jesus. The name of Jesus. Ushers, namwamuru malaika Lamiel amkate miguu yake kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Zuia miguu yake.
Block his legs.
Zuia miguu yake. Ushers, mwache, zuia miguu yake.
Block his legs.
Zuia miguu yake, funga miguu yake, mtulize hapo.
Bind his legs. Make him still there.
Mlete tena. Mlete tena. Ameshafungwa miguu, mlete. Mwache hapo. Mwache. Thank you Lord.
Asante Bwana.
Tuliza roho. I paralyze you in the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana.
Be paralyzed mwili mzima.
The entire body.
Ninaondoa nguvu zako zote.
I remove all your powers.
Alafu nataka uongee na mimi.
And then I want you to talk to me.
Lete hapa tukae naye hapa tupige story. Tunamalizia hii kesi watu wa Mungu.
Bring him here.
Kesi hii ndo ninapoenda kufungwa ujue.